Wengi wananifahamu kama Lizer Classic, lakini jina langu halisi naitwa Siraju Hamisi, ni producer wa Wasafi Records ambaye nimefanya nyimbo nyingi sana ambazo zimefanya vizuri si Tanzania tuna nchi mbalimbali, naweza nikasema Afrika kwa ujumla.
Lizer.
Elimu yangu mimi ni ya shule ya msingi tu. Kwa sababu ya mziki nimesoma shule ya msingi tu, lakini nilifanikiwa kupass. Ila kwa sababu ya mziki nilishindwa kuendelea kwa sababu mziki ulikuwa umenikaa damuni sana. Kwa hiyo ikawa ni kazi kubwa kusema niendelee kusoma, kitu ambacho kilifanya nikakorofishana na wazazi wangu na kufikia hatua ya kunifukuza nyumbani. Nikawa na haso na maisha yangu kwa sababu ya mziki.
Lizer.
Nakumbuka baada ya kufukuzwa na wazazi, nilikuwa na washikaji tu mitaani ambao walikuwa niseme ni wana. Kwa hiyo nilijipeleka kwa washikaji zangu, nikawa naishi nao mpaka pale ambapo nilipata uwezo wa kupanga chumba changu mwenyewe na nikaanza kustart maisha yangu mwenyewe.
Lizer.
Kabla ya kuja WCB nishawahi kufanya kazi ngoma kubwa na za wasanii tofauti tofauti wakubwa. Nakumbuka nimeshawahi kufanya kazi na Ice Prince wa Nigeria, alifanya na msanii wa Burundi alikuwa anaitwa Big Farious au Fizzo. Na nakumbuka pia nilishawahi kufanya kazi na Ommy Dimpoz, nishawahi kufanya kazi pia na Alikiba, nishawahi kufanya kazi pia na marehemu Shalo Millionaire. Hao ni wasanii wakubwa ambao nilikuwa nishafanya nao kabla ya kufika WCB. Mwanzo wakati nafika WCB naanza kazi kabisa, kuna changamoto ambazo nilikutana nazo. Kwa sababu mimi nilikuja na aina fulani ya muziki ambao ulikuwa ni tofauti kidogo na muziki ambao wanaproduce maproducer hapa Tanzania. Sasa ile ilifanya wasanii washinde kunielewa kwa haraka, na bosi mwenyewe Diamond Platnumz ilikuwa anataka nijaribu kubadilika niwe kama maproducer wa hapa wanavyofanya, lakini mimi nilikuwa nasema nikiwa kama maproducer wa hapa wanavyofanya sintakuwa na utofauti, afu itakuwa ni vigumu mimi kutoboa kwa sababu nafanya kitu ambacho wanafanya wengine, inabidi niwe tofauti kidogo ili niweze kupata njia yangu. Naweza nikasema ilikuwa kazi rahisi kuwashawishi wakubali kazi ninazozifanya. Nakumbuka hata wimbo ambao ulinifanya mpaka nikafahamika, wimbo wa RAYVANNY Kwetu.
Umesema wanipenda, ila maisha yangu maseke, milenda ndo menyu yangu na ya kuku mateke tenga.
Sasa hapo sijaelewa, kuna neno kama umemeza.
Sasa hizo nazijazia, unafikiri utajazia maneno yote yako hapo?
Natakiwa sasa mtu akuelewe kabla hata hujaweka hizo harmony, mtu akuelewe, kwa sababu hapa ukisikia mtu haelewi.
Ah, sasa wewe. Umesema wanipenda, ila maisha yangu maseke, milenda
Kama kuna neno nataka kusema afu inatakiwa sasa kama lipate au kama linatoka hilo litoke, lakini
ile. Umesema wanipenda, ila maisha yangu maseke, michicha milenda ndo menyu yangu na ya kuku mateke, yanichenga kila siku kilio salini nicheke, sina tenda ugali buguru ni mboga Temeke.
ule ulitoka tu, yani naweza nikasema ulitoka tu basi, lakini uongozi wenyewe ulikuwa bado haujauhakiki kwamba huu wimbo kweli unaweza kufanya vizuri, kwa sababu kutokana labda na design ya beat ambayo ilikuwa katika wimbo ule, yani walikuwa bado wimbo ambao haujaaminika, lakini naweza nikasema ndo nyimbo nzuri mpaka sasa hivi ambao ulifanya vizuri. Naweza kusema tokea kwenye Kwetu wimbo ambao umefanya vizuri kama Kwetu, naweza nikasema labda Kwangwaru kwa sasa hivi.
Yeah.
Ngoma ya kwanza kutengeneza WCB ilikuwa ni Salome ya Diamond Platnumz featuring RAYVANNY. Nakumbuka ndo wimbo wa kwanza ambao nilifanyiwa testing. Japo ulichelewa kutoka, lakini ule ndo ulikuwa wimbo wa kwanza kufanya.
Kio wakidanganyi mama, umejipodoa umepodoka, mwendo na shepu yote mwanana, misuruari yanidondoka.
Ugumu ulikuwepo kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa una mahadhi ya traditional, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilitakiwa viingizwe live, na kama unavyojua muziki wa live huwa kidogo unasumbua katika kurekodi. Kwa hiyo ilibidi tutafute baadhi ya watu ili waje kuingiza vitu ambavyo vita sound kama wimbo original ulivyokuwa una sound.
Unantekenyaga ukinyonga kweli, unantekenyaga ukinyonga. Orera bakuru bange, orera ngambe.
Wimbo ambao nilikuwa si utegemei sana, yani nilikuwa sina uhakika kama utafanya vizuri, ni wimbo wa Chege, Acha Waoane. Nilikuwa sioni kama ni wimbo ambao utafanya vizuri. Yani nilikuwa siuamini binafsi, lakini nilishangaa ulivyotoka na ukafanya vizuri. Nakumbuka ni wimbo huo. Sijui ni kwa nini nilikuwa siuamini. Labda mi naona kama sikufanyia kitu ambacho ulistahili, lakini sijui watu ilikuwaje wakaupokea, lakini mpaka sasa hivi naona huu wimbo ilikuwaje watu wakaupenda hivyo. Lakini siwezi nikajua ni kwa nini, lakini niliona kama kuna vitu ambavyo sijalizika navyo binafsi.
Yeah.
Wimbo wa Kwangwaru bwana, kila nikiusikia navuta picha fulani, nakumbuka wakati tunautengeneza, ni wakati tunapata idea ya kufanya.
Lizer.
Kwanza wimbo wa Kwangwaru nakumbuka HARMONIZE alikuwa ametoka Nigeria. Alikuja amerekodi wimbo fulani ambao ndio huo Kwangwaru. Lakini binafsi mimi sikupenda beat ya wimbo ule ambao ilikuwa imefanywa. Mimi nikamwambia HARMONIZE, huu wimbo ni mzuri, lakini kama nikirudia hii beat tukaifanya upya, lakini mashairi yako yakawa haya. Na ilitakiwa afanye kazi na msanii wa Nigeria, alitakiwa afanye collab na msanii wa Nigeria.
O basi jilegeze, nikubebe mgongoni, deka nikudekeze, nikutunze kama mboni.
Kwa hiyo alikuwa amekuja kama kurudia vocal ili wamtumie msanii huyo wa Nigeria. Mimi nikamwambia beat sio nzuri, tunaweza tukairudia tukapata kitu kizuri zaidi. Akasema poa basi irudie. Tukawa tunairudia sasa. Wakati naitengeneza beat hiyo, Diamond alikuwa ofisini kwake. Kwa sababu hapa ofisini na studio yuko mbali na ofisi yake, ni nyumba hiyo hiyo moja. Kwa hiyo alikuwa anasikia muziki wakati tunatengeneza. Basi nikaona akawa ameingia ofisini. Ameingia akawa anazunguka zunguka tu ofisini. Basi akawa ametoka studio hapo. Ninaposema ofisini inamaanisha studio kwangu. Kwa hiyo akawa ametoka. Alivyotoka nikamwambia HARMONIZE, huyu anajizungusha zungusha hapa, huyu atakuwa ameshapenda hii beat. HARMONIZE akasema mimi mwenyewe namjua, anajizungusha zungusha, wewe utasikia mwisho wake anataka aimbe na yeye kwenye. Basi alirudi kama nakumbuka ilikuwa kama si chini ya mara tatu. Mara mwisho akaja akasema, vipi unaimba na nani humu? HARMONIZE akasema, kuna jamaa Mnigeria hivi nataka niimbe naye hivi, nataka tumtumie. Diamond akasema, kumbe unaimba na Mnigeria. Basi acha mimi niende zangu, mimi nijua tu ni beat hapa tuanze kuliharibia. Mimi nishatunga na verse kabisa. Kumbe wakati anasikia beat inatengenezwa tayari yeye ashaanza kuandika mashairi yake. Basi HARMONIZE akamwambia, kama una verse kwa ni Mnigeria nini, tunamtoa tu tunafanya zetu nyimbo ni wewe inaisha basi. Kwa hiyo naweza nikasema ni wimbo ambao Diamond alichomeka kwenye collab.
O basi jilegeze, nikubebe mgongoni, kitandani nikoleze kwa miuno ya kingoni, kisha nibembeleze, nirudishe utotoni, weka mate Niteleze kama nyoka pangoni.
Na story nyingine ambayo inanikumbusha kila nikisikia wimbo huu, kuna kipindi iliwahi kutokea mikwaruzano ya Diamond na Harmonize. Hiyo mikwaruzano naona sijui walikwaruzana, ninakumbuka tu hiyo siku Diamond alikuja mbio mbio ofisini, fungua wimbo wa Kwangwaru, nikafungua. Naomba ufute kila, futa voko zangu zote, acha voko za Harmonize, futa voko zangu, yani futa kila kitu. Nikaona kuna nini, nikaona poa nisije nikapoteza kibarua changu, bosi ameniambia nifute voko zake. Basi nikamwambia nafuta, lakini kikweli mimi sikufuta, nijua tu hawa watakuwa wamekorofishana, nije kufuta tena nyimbo, sikuifuta. Nikamwambia nishafuta tayari, lakini sikuifuta. Ya, sijui mpaka sasa hivi sijui ilikuwa ni nini ambacho kilifanya wakwaruzane. Ikafika kipindi cha kutoa wimbo, basi wakaniambia Lizer mix ule wimbo wa Kwangwaru tunataka tuutoe. Mimi nikamwambia mliniambia niufute, nimeshafuta wimbo, lakini nilikuwa nawatania wimbo sikuufuta. Basi nakumbuka hivyo ndio vitu ambavyo nakumbuka katika historia ya kutengeneza wimbo wa Kwangwaru.
Nataka kucheza chura na ingali umesimama, asa waonyeshe unachezaje. Unataka maji ya kisima na mwoga kuchutama, hebu waonyeshe unachotaje. Unataka kupiga deki wima umesimama, hebu tuonyeshe unapigaje. Si unataka vya purutebosa, mbona unajibana? Hebu tuonyeshe unalengaje.
Msanii ambao huwa nikifanya naye kazi najua kweli hapa kuna shughuli ni boss mwenyewe Diamond Platnumz, kwa sababu ni tukifanya session kweli ni session na inachukua muda mrefu, kwa sababu ni Mr Perfect, anapenda kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo tunachukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo waga nikiona kuna session yake naona leo kuna kazi.
Laiza nanambia Simba mapenzi basi, ila nang'ang'ania, nikiumizwa na huyu kesho na mwingine. Sikomi, mbona sikomi, mbona jamani, sikomi, licha mateso haya nishafumania, sikomi, unikafumaniwa mimi, sikomi.
Kuna wasanii ambao walifanya vizuri zamani ila sasa hivi hawajafanya vizuri. Yaani tuseme hawapo tena katika tuseme chat, naweza nikasema. Mimi natamani kufanya nao kazi kwa sababu mimi na imani katika vipaji vyao, japo sasa hivi hawapo, na imani kwamba nikimchukua msanii fulani ambaye alifanya vizuri zamani na nikafanya naye sasa hivi kazi, itakuwa katika kazi ambazo itafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho na ndoto nacho kwamba nije kuchukua wasanii ambao walifanya vizuri zamani, ni sasa hivi nifanye nao kazi tena, na nina imani zitafanya vizuri.
Lizer.
Nikisema niwataje wasanii ambao ninawish kufanya nao hivyo ni nikisema Jocelyn. Jocelyn mimi na imani mpaka sasa hivi, yaani na imani katika kipaji chake. Alafu ni msanii, wakati nakumbuka wakati naimba mimi ndo msanii ambaye alikuwa anani-inspire, ndo msanii ambaye nilikuwa mpaka nakumbuka mimi nilikuwa naitwa Jocelyn Kigoma. Kwa watu wanaonifahamu Kigoma mimi nilikuwa naitwa Jocelyn kwa sababu yani nilikuwa na mkopi ile sana, yani mpaka ukisikia flow unaona kweli huyu Jocelyn. Kwa hiyo naamini katika kipaji chake.
She got the long black hair and great eyes. Ukimcheki umbo lake huwezi kurealize. Huyu mtoto nataka kuwa mame, nipo wazi. Inamaanisha nobody can stop me mzazi.
Makamua pia ni mwana R&B ambaye nadhani hakuna ambaye asiyejua uwezo wake.
Natamani, natamani we nawe. Ninatamani nikue kwa mara nyingine tena.
Na MB Dogg na imani mpaka sasa hivi kuna vitu tu vichache ambavyo anatakiwa atwistiwe kutoka alivyokuwa anafanya zamani na sasa hivi ili aweze kufanya vizuri tena. Kwa hiyo mimi naamini au nikifanya nao kazi watarudi katika ramani.
Yeah, dear, I need you dear. Oh dear, I love you my baby.
Producer na msanii, mara nyingi msanii ndo anakuwa na kipato kuliko hata producer. Mpaka inafikia watu inakuwa zama kwamba maproducer huwa wanasaulika. Mimi naweza nikasema kuwa producer ni kama mwalimu.
Unaweza kumfundisha mwanafunzi baadaye akaja akawa rais, wewe bado ni mwalimu tu. Kwa hiyo mi nadhani kinachotakiwa kufanyika tu ni kwamba wasanii wenyewe wanaofanya kazi na maproducer inatakiwa tu wajue kwamba anafanya kazi na producer, yeye anaposogea mbele inabidi aangalie na nyuma aliyemsaidia kufika pale, alimfanyia wimbo ukamtangaza, alimfanyia kazi nzuri mpaka akafika pale. Yani msanii mwenyewe ndio anatakiwa akumbuke producer kwamba, kwa sababu ukiangalia hasa kwa hapa Tanzania au tuseme Afrika, ndo maproducer hawana kipato kuliko wasanii, lakini ukiangalia kwa nchi nyingine maproducer wana pesa nyingi kuliko sometime hata kuzidi wasanii wenyewe, kwa sababu sehemu nyingine mziki unathaminika kwa maproducer, lakini kwa Afrika nadhani hicho kitu bado usamani ule wa producer ule anaotakiwa kupewa bado haujapatikana. Kwa hiyo kinachotakiwa ni msanii mwenyewe kukumbuka kwamba huyu producer alinifanyia kazi nzuri, inatakiwa na mimi ninavyosogea na yeye asogee hivyo.
Lizer. I'm in love with you. There's nothing that I wouldn't do. Catch a bullet for you. As long as you want me to. I'm in love with you. There's nothing that I wouldn't.
Maproducer ambao naweza nikataja kwa sasa hivi kwamba huwa inafika kipindi hata mimi nawategea sikio, yani niseme top 3 yangu kuna Abidadi, kuna Aba Process,
Na ding dong baby, na di baby.
kuna S2Kizzy.
Oh. Pochi nene, pochi nene, wakizingua si tunakata umeme. Nasema pochi nene, pochi nene, siku hizi mjini msingi pesa siyo masebene.
Hao ndo watu waga nawasikiliza mimi.
In lies again, eh? Baraka the Prince.
RJ, the DJ, all day, baby.
Lizer.
Mimi nina mtu, lakini unajua unapokuwa na mtu kunakuwa kuna makubaliano. Kuna mtu mwingine anapenda yeye mwenyewe binafsi kwamba bwana, hebu na mimi niweke kwenye Instagram au ni posti au hivi na hivi. Yani kuna wanawake ambao wanapenda hivyo, wanapenda kwamba akiwa na mpenzi wake kila mtu ajue, ya kuposti wewe umposti, ucomment kwake, acomment kwako hivyo. Lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kufanya kitu hicho kwa sababu kuna madhara ambayo nimeona kwamba kufanya hivyo ina madhara kwa kiasi fulani, japo siwezi nikutaja ni madhara gani, lakini ina madhara kufanya hivyo, hasa kwa mimi naona ina madhara kutokana nikiangalia uhusiano wangu uliopita ulikuwa na madhara gani. Kwa hiyo mimi najua kuna madhara, siwezi kufanya hivyo sasa hivi na mtu eti mpaka nimpost hivi na hivi, hapana. Watu wangu wa karibu watamjua kwamba shemeji yetu hivyo.